Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kutukuza Mungu Mfalme. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii njema. Umetupa kibali tena Jehova kwa ajili ya kuja na kutafakari maneno yako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akapate kutufungua akili zetu na masikio yetu ya kiroho, tukaweze kutafakari neno hili na tukapate kujifunza na kupata chakula chako cha kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga na kuharibu nguvu zote za giza zikapate kushindwa. Yule adui anayeondoa neno lako katika mioyo ya watu wako akapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Ili neno lako likapate kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, nasi tukapate kukua katika imani, tukapate kukua katika huduma, na tukaweze kupendeza wewe katika na kutumikia wewe katika upya wa maisha. Kwa utukufu wa jina lako takatifu tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibu msikilizaji wangu katika wakati huu mzuri ambao Mungu ametupa tena katika kutafakari maneno ya Mungu. Na leo tutaendelea katika ile sehemu ambayo tulikuwa tumetafakari wakati uliopita juu ya manabii. Ni manabii, swala la manabii wa uongo ni mjadala mkubwa katika jamii ya waaminio hii leo. Katika kanisa la sasa kumekuwa na mjadala mkubwa kwamba huyu nabii fulani, huyu anatumia hivi, huyu anatumia vitambaa, huyu anatumia mafuta, huyu anatumia maji, na huyu sijui anatumia nini, kwamba hawa ni manabii wa uongo. Lakini pamoja na aina za mafundisho ambayo wanatoa, imeonekana kwamba kuna manabii wa uongo na manabii wa ukweli. Na kwa muhtasari, kwa sehemu iliyopita nilizungumzia swala la manabii wa uongo, nikikazia katika ufuasi na wanafunzi kwamba hawa manabii wanatoka katika makanisa au hawa wametoka katika kuwa washirika wa kawaida mpaka kwa sababu huwezi kuanza tu kuwa mtumishi, lazima kuna mahali umepita. Kwa hiyo nikasema unapopata nabii feki maana yake kuna muumini feki, na unapopata muumini feki maana yake kuna muujiza feki na injili feki. Lakini kama kuna muumini wa kweli ambaye ni mfuasi wa Yesu na mwanafunzi wa Yesu Kristo, maana yake mwanafunzi huyu anayemfuata Yesu amejifunza neno la Kristo na lipo kwake na analiishi. Kwa hiyo maana yake huyu anayo injili ya kweli, injili isiyogoshiwa, injili isiyo na mafuta. Maana yake huyu anaweza kutokeza miujiza iliyo ya kweli, miujiza ambayo ni ya kimungu, miujiza ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona kuna feki pastor, jua mwanzo huko nyuma alikotoka alikuwa muumini feki. Hata sasa kwenye yale makanisa ambao nafikiri ina wachungaji wazuri ambao sio feki, wako waumini feki. Wako katika hayo makanisa, hayo makanisa ya kiroho, hayo makanisa unayoyaona ni makanisa ambao yana mafundisho yaliyo sahihi, lakini wako waumini feki ndani ya hayo makanisa, na iko miujiza feki na injili feki ziko ndani ya hayo makanisa. Ndio maana kunazaliwa watumishi feki. Lakini Yesu anasema acheni magugu na ngano vikue pamoja. Na Yesu tena katika Injili ile ya Yohana sura ile ya 10, Yesu anasema yeye ni mchungaji wa kondoo na kondoo waisikia sauti yake. Wale kondoo wanawajua na kondoo wanamjua. Kwa hiyo kama unaijua sauti ya mchungaji Yesu Kristo, huwezi kupotea na huwezi kuingia kwenye zizi ambalo sio la kondoo. Utaingia na kwenda na yule mchungaji unayemjua. Lakini katikati ya kondoo wako mbwa mwitu pia. Wako watu waliojigeuza na kujifanya ni kondoo. Wamejivalisha ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu. Ndio maana Yesu anasema acheni magugu na ngano vikue pamoja. Hawa kondoo feki waliochanganya ndani ya kondoo wazuri, waache wakue pamoja.
Haya magugu yaliyochanganya ndani ya ngano yaache yakuwe pamoja. Maana ndo tunajiuliza kwamba Mungu ni mtakatifu na hawezi kutenda dhambi na hajawahi kutenda dhambi. Lakini je, ni kweli Mungu hawezi kukaa kati ya wenye dhambi? Mungu ni wa mahali pote, ni omnipresent, kwamba yeye ni Mungu wa mahali pote wa wakati wote. Sasa maana yake yupo kila mahali, hata pale wenye dhambi walipo, Mungu yupo. Ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 na ile sura ya pili ule mstari wa kwanza, naomba tusome maneno haya na nazosema ni maneno yangu. Naomba tusome katika sura ile ya kwanza kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 6, alafu tutasoma tena sura ile ya pili mstari wa kwanza. Ule mstari wa 6 anasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Hapa tunaona wana wa Mungu wakiwa mbele za Bwana na Shetani yupo kati yao. Wana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko haya si wanadamu, ni malaika. Ukisoma katika Mwanzo pia sura ile ya 6 mstari ule wa pili, anazungumza juu ya wana wa Mungu, kwamba wana wa Mungu waliwaoa hao binti za wanadamu. Waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote. Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 2 hadi ule wa 4. Unaona pale wana wa Mungu wanawaona mabinti zale mabinti za wanadamu na kuwaona ni wazuri na wanaoa, anasema na wakazaa nao. Kwa hiyo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana, hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Kwa hiyo wana wa Mungu hawa sio wanadamu, ni malaika. Kwa hiyo hii inaonyesha tofauti kati ya wana wa Mungu na binadamu wa kawaida. Lakini pointi yangu ni kwenye ushirika wa Mungu na wanadamu, kwamba je, Mungu anaweza kukaa kati ya wenye dhambi? Mungu anaweza kutenda kazi kati ya wenye dhambi? Ndio hapo umeona katika ile Ayubu sura ya kwanza kwamba wana wa Mungu walikuwa wamejihudhurisha mbele ya Bwana, lakini na shetani alikuwepo kati yao. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwepo kati ya wenye dhambi kwa sababu Mungu alikuwepo. Wana wa Mungu walikuwa mbele za Bwana, wakijihudhurisha mbele za Bwana, maanake Mungu alikuwepo pale na shetani alikuwepo hapo. Kwa hiyo tunaona Mungu anakaa kati ya wenye dhambi. Katika Ibrania sura ile ya 4 mstari wa 13, anazungumza juu ya kwamba mbele za Mungu hakuna lililofichika. Hata ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20 mstari wa 11 hadi wa 15, anazungumza juu ya kiti kikubwa, kiti cheupe kikubwa, ambacho watu watapita katika hukumu, kwamba Yesu Kristo ndio atakuwa hakimu, na Mungu atakuwa akitazama Yesu Kristo akitoa zile hukumu katika kile kiti cha enzi, kiti kikubwa cheupe. Na lakini ukisoma pia katika Agano Jipya unaona Yesu pia amekaa kati ya wenye dhambi, lakini yeye hakutenda dhambi. Tumeona mifano ya Agano la Kale katika kitabu cha Ayubu, wana wa Mungu, malaika wakiwa na Mungu na shetani anapita kati yao. Wana wa Mungu katika Agano la Kale kitabu cha Mwanzo, wanaenda kuoa katika miongoni mwa binti za wanadamu. Lakini hapa katika Agano Jipya tunamwona Yesu anakuja kukaa na wenye dhambi. Kwa hiyo sababu za watu kufikiri kuwa Mungu hawezi kukaa kati ya wenye dhambi sio sahihi. Mungu anaweza kukaa kati ya wenye dhambi, lakini yeye akabaki kuwa mtakatifu. Some Zaburi ile ya 103 ule mstari wa 12. Zaburi ya 103 mstari wa 12 anasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kwamba Mungu ameziweka dhambi mbali na sisi, lakini yeye yupo kati yetu. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Kwa hiyo Mungu anatujua sisi kwamba ni wadhaifu, ndio maana anakaa kati yetu, lengo lake kuweza kututia nguvu, lengo lake kuweza kutuangalia. Ndio maana hata yule wakati anampa nafasi shetani amjaribu, alisema usimguse roho yake, shughulika na mwili wake tu. Lakini katika Mathayo sura 27 mstari ule wa 46 na kuendelea, unaona Yesu anazungumza kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maneno yale ya Yesu hayaonyeshi kwamba Mungu alimwacha Yesu kwa maana ya kwamba hakuwepo. Hapana, ila alimwacha katika hali ile ya mateso, kwa sababu kumbuka, mateso yale yalikuwa ni kwa ajili ya dhambi, ilikuwa ni kwa niaba ya mwanadamu, ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa, ilikuwa ni sadaka ya dhambi. Kwa hiyo Mungu kama anayetolewa sadaka alikuwepo mahali pale akipokea sadaka hiyo. Sio kwamba Mungu hakuwepo. Anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, haimaanishi kwamba Mungu alikuwa ameondoka, amemwacha, hayupo pale, hajui kinachoendelea. Kama Mungu hakujua kinachoendelea, maana yake Mungu hakuipokea hiyo sadaka, maana yake hakuwepo. Nakumbuka sadaka inapotolewa lazima awepo kuhani anayeweza kuipokea na kuithibitisha. Na kuhani Yesu Kristo alikuwa akitoa sadaka ile pale msalabani. Na sadaka ile ni dhahiri, Mungu aliipokea na kuitakabali, na ndio maana tuna uhakika wa msamaha wa dhambi, kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwamba adhabu ya mauti yake, kwamba adhabu ya mauti yake ndio iliyobeba dhambi zetu sisi. Kwa hiyo kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, haimaanishi Mungu hakuwepo katika yale mateso, kwamba Mungu hakuwa anaona kinachoendelea, lakini Mungu aliacha tendo lile litendeke ili sadaka ile ipokelewe, sadaka ile iwe dhahiri, ukombozi uweze kupatikana. Kwa hiyo tunaposema acheni magugu na ngano vikue pamoja, tuna maana gani katika utumishi na nyakati hizi ambapo kuna manabii wengi ambao ni wa uongo? Kwamba wapo manabii wanaomtumikia Mungu lakini hawana kibali mbele za Mungu. Ndio maana anasema kwamba wako watu watakuja watasema, Bwana Bwana, tuliponya kwa jina lako. Atasema ondokeni, maana mimi siwajui. Wako watu watasema tulihubiri habari zako, atasema ondokeni, kwa maana mimi siwajui. Kwa sababu na mahali pengine anawaambia wanafunzi wake kwamba walipoenda wakamwambia kwamba tulienda mahali tukakuta kuna mtu anatoa pepo kwa jina lake, kwa jina lako Yesu, na yule mtu si mmoja wetu. Akawaambia kwamba wale ambao wako upande wenu si kinyume chenu, waacheni. Wao walijua ni wao tu ndio wana wajibu wa kutaja jina la Yesu na kuhubiri na kutoa pepo, lakini Yesu akaambia hata hao wengine waacheni. Kwa hiyo yako makanisa, yako madhehebu yanayojiona ndio yana haki ya kuhubiri, ndio yanaona yana haki ya kutaja jina la Yesu, ndio yanaona yako sahihi zaidi kuliko madhehebu mengine. Lakini Yesu aliwaambia walio hawa walio upande wenu si kinyume chenu. Waacheni, hata hao mliowaona huko wanatoa pepo kwa jina langu, waacheni. Lakini leo kuna mtu anatoa mishipa anapambana na dhehebu lingine kwa sababu lile sio lile aliko hivi, lile aliko hivi, hili ndio sahihi, hili ndio sawa sawa. Acheni magugu na ngano vikue pamoja, na Bwana wa mavuno atakapokuja ndio atakayepepeta, ataweka ngano nzuri ghalani na makapi yatachomwa moto. Kumbuka utakatifu wa Mungu hauwezi kuchafuliwa na uchafu wa mwanadamu. Kwamba mwanadamu ni mchafu sana, hawezi kuchafua utakatifu wa Mungu. Na kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu vile vile kama walivyo watumishi wengine. Mungu anaweza kutumia kitu chochote kile katika kuhubiri, katika kutangaza habari zake, katika kuponya, katika kufanya huduma zake zozote. Kwa hiyo hata hao watumishi maadamu wanalitaja jina la Yesu, hata kama ni fake, lakini kwa sababu wanalitaja jina la Yesu, jina la Yesu lenyewe lina nguvu, jina la Yesu lenyewe linaponya, jina la Yesu lenyewe linaokoa. Jina hilo likitajwa, magonjwa yanaondoka. Jina hilo likitajwa, mapepo yanakimbia. Jina hilo likitajwa, viwete wanasimama. Jina hilo likitajwa, vipofu wanaona. Kwa sababu ya nguvu ya jina la Yesu lenyewe linalo uwezo, lenyewe linayo mamlaka, lenyewe lina ushindi. Kwa hiyo anayelitaja, hata kama alitaja kwa kukejeli, atashangaa litakavyomtokea. Wako watu hata wameenda kwenye mikutano kwa maana ya kukejeli, wakisema tuokoke, wanaookoka wananyosha mikono kwa kukejeli, lakini mwisho wa siku wanajikuta wameokoka moja kwa moja, wanajikuta wametekewa na nguvu za Roho Mtakatifu, japo walienda kwa kukejeli, kwa utani, lakini kwa sababu ya lile nguvu na ule utukufu wa Mungu ambao uko ndani ya lile neno lake, watu hao wanajikuta wamezama ndani, si kwa sababu yao, kwa sababu kazi ya kuokoa sio ya mwanadamu, wala kazi ya kuokoka sio ya mwanadamu. Ndio maana anasema si ninyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua, mimi ndio niliwatafuta nikawachagua. Kwa hiyo Mungu, swala la mtu kuokoka ni swala la Mungu mwenyewe. Mungu ndo anayemtafuta mwanadamu. Mungu ndo anayemtafuta mwanadamu toka zamani, sio mwanadamu anayemtafuta Mungu. Mwanadamu alipoasi, Mungu alimtafuta tangu kule jangwani mpaka katika Agano Jipya. Naona sasa nitafanyaje? Naamua kumtuma Yesu Kristo. Hii ni jitihada ya Mungu kumtafuta mwanadamu na si mwanadamu kumtafuta Mungu. Mwanadamu amekuwa akimwasi Mungu, akimkimbia Mungu, akikimbia na kutoroka, lakini Mungu amekuwa anamtafuta mwanadamu kizazi hata kizazi. Kwa hiyo tumwachie Mungu, yeye ndiye atakuja kuhukumu kwamba nani ni mtumishi wake na nani sio mtumishi wake. Wajibu wa Mkristo ni kumjua mchungaji Yesu Kristo, ni kulisoma neno, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kufunga na kuomba, kusoma neno na kujifunza neno la Mungu ili uweze kuijua sauti ya Mungu. Usipojua kujua sauti ya Roho Mtakatifu, huwezi kujua kama sauti hii, huwezi kujua kama sauti hii ni ya mchungaji wangu au hii si ya mchungaji wangu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kupambanua sauti, kujua sauti hii ni ya nani. Maanake unaweza ukaitwa ukajua umeitwa na Mungu, kumbe umeitwa na mwanadamu. Ukajua umeitwa na Mungu, kumbe umeitwa na shetani. Kwa hiyo tumuombe Mungu atuwekee mbegu ya neno la Mungu, na mbegu hii ipate kukua mioyoni mwetu, ikue iweze kuzaa matunda, na yale matunda yapate kukaa. Mungu atubariki sana. Kwa sababu ya muda, naomba tuishie hapa, lakini tutaendelea na somo hili wakati mwingine. Lakini kikubwa ni kujua kwamba Mungu yupo kati yetu siku zote. Mungu yupo, anatuona. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu upo katika hali ya dhambi basi Mungu amekuacha au Mungu hakuoni, Mungu hajali tena. Mungu bado anakujali sana. Hata katika hali yako ya dhambi bado Mungu anakupenda, bado anakutafuta. Ndio maana anakupa nafasi ya kuweza kusikia neno lake, nafasi ya kuweza kutubu na kurejea. Kwa hiyo Mungu yupo katika hali zote, katika hali ya utakatifu, katika hali ya dhambi. Mungu yupo na kazi yake ni kukukumbusha kila siku kwa njia ya neno lake kwamba mwanangu rudi, kwamba mwanangu rudi, mwanangu rudi, anakupenda. Kwa hiyo na wewe ambaye unajiona umesimama, angalia usije ukaanguka. Na wewe ambaye unajiona kwamba hufai, Mungu bado anakupenda.
Mungu bado anakupenda, na ndio maana anakupa nafasi ya kwenda katika ibada, anakupa nafasi ya kusikiliza neno lake, kwamba kwa njia hii unazidi kukumbushwa juu ya wajibu wako, unazidi kukumbushwa juu ya umuhimu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo kati yetu siku zote, si kwa sababu sisi ni wenye haki sana, bali ni kwa sababu anataka kutupa haki yake, kwa sababu anataka kutupa zawadi yake ya wokovu, kwa sababu anataka kutupa neema yake aliyoitoa katika mwanawe Yesu Kristo. Anasema yeye anataka kila mtu asipotee, ila kila mtu aifikirie toba. Ndio neno, ndio nia ya Mungu. Hata kwamba anatangaza juu ya hukumu, anapotangaza juu ya hukumu anatangaza ili kwamba tuiogope ile hukumu, ili tuweze kufikiria toba. Si kwamba anatangazia hukumu ili tuone kwamba tutakufa, hapana. Anatangazia hukumu ili tuone kwamba kumbe kuna uzima, ili tuweze kukimbilia ule uzima wa milele. Tuwe na uzima katika maisha haya na uzima katika maisha yajayo. Basi Mungu atusaidie sana na tubariki. Tutakapoendelea kutafakari neno hili, tuendelee kumkaribia Mungu kwa unyenyekevu na zaidi sana kujifunza neno lake. Tutaendelea katika sehemu ijayo tena kwa somo hili. Mungu atubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunasema asante Jehova kwa sababu ya nguvu zako. Tunasema asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa pamoja nasi saa hii. Tunakualika Bwana katika maisha yetu, uweze kutukumbuka, uweze kutusaidia, uweze kutuimarisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Maana peke yetu sisi hatuwezi kumpendeza Mungu, peke yetu sisi hatuwezi kutumikia wewe wala kukufuata wewe katika njia zako Jehova, bali ni kwa nguvu na msaada wa Roho wako Mtakatifu. Tunakualika Bwana katika maisha yetu, tunajikabidhi kwako Jehova. Tunaomba pia kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye ugonjwa, wenye tabu mbalimbali, waliokata tamaa, waliovunjika moyo Bwana, ukapate kuwaimarisha. Wako watu ambao wamekutenda dhambi Mungu, ambao wameona Mungu tena dhambi zao ni kubwa sana, hawafai tena mbele zako Bwana. Utukumbushe Bwana kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, unaweza kusamehe tena na tena na tena, kama ulivyosema sisi tunaweza kusamehe 7 mara 70, wewe Mungu ni zaidi sana. Tunaomba Mungu tujalie neema yako ya kuweza kutafakari wokovu wako, na zaidi sana tuweze kuja mbele zako kwa unyenyekevu na toba, ili tukaweze kupokea kipawa cha wokovu Bwana. Tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu wenye shida mbalimbali Bwana, ukapate kuwaponya magonjwa yao, ukapate kuwaponya jeraha zao, ukapate kuponya ndoa zao, ukapate kuponya katika kila eneo ambalo Bwana wameumia Bwana, ukapate kugusa wewe mwenyewe. Wabariki Bwana watu wako, bariki kanisa lako Bwana, likapate kukua na kuimarika Bwana. Tunakemea nguvu za shetani ambazo zinajiinua katika kanisa lako Bwana, katika madhabahu zako Bwana, kwa watumishi wako Bwana, ukapate kuwasaidia watumishi wako wakapate kusimama imara, na zaidi sana wakapate kuifundisha iliyo kweli yako, wakapate kufundisha habari yako ya ufalme wa Mungu, wakapate kufundisha ile neno ambalo wewe Mungu umewapa. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakwenda kutenda sawasawa na jina lako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tukivunja na kuharibu kila kazi za shetani Bwana zinazojiinua ndani ya kanisa lako Bwana, likapate kuangusha ufalme wako Bwana. Tunazikemea na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba damu yako yenye nguvu, damu yako yenye mamlaka Jehova, ikapate kutawala na kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen.